Karibu mtazamaji wangu, asante kwa kutazama Dr. Wilson Swahili Channel. Sasa asubuhi hii tena nalete kwenu neno la baraka kuweza kuwapatia mbinu fulani ya kuweza kutatua mambo fulani katika maisha. Kuna watu ambao wameapa kwamba hautawahi kuona mema, wewe utamaliza hata mwaka huu ulianza, wanapiga vidole pamoja, ulianza kwa bahati mbaya, kulingana wao wanahakikisha kwamba utaumaliza. Kama kuna mtu ambaye amekupangia kwamba usifaulu, usimalize mwaka huu, usifanikiwa, yani wanapanga kifo chako, wanapanga mazishi yako itakuwa tarehe ngapi, wanapanga vile watachangisha. Na nimeona kwa mitandao watu wanaweka hata picha za watu wanasema rest in peace. Na watu nilikwambia ni rahisi sana kuchangisha matanga, wanatoa pesa mtu kama amekufa, lakini kutoa hela ili mtu akimbizwe hospitali si jambo rahisi kwa watu. Watu wengi wanapenda sana katika matanga ndio wanatoa pesa. Kama kuna mwenyeji yeyote ambaye amekupangia na Mungu hajakupangia, unaweza badilisha hiyo. Katika kitabu cha Waibrania, kifo ni appointment, kwa kizungu tunasema appointment. Yani you have been appointed to die. Imewekwa kwamba mtu atakufa mara moja na baada ya kifo ni hukumu. Sasa kama kuna mtu amekuwekea appointment kabla ile appointment yenyewe ya Mungu, unaweza ukaipangua. Na njia ya kuipangua ni wewe kuwarudishia. Sasa utawarudishia vipi? Chukua mavumbi yale ambao huwa mnamwaga kwa kaburi. Chukua mavumbi, nenda katafute makaburini, kasimame pale, kaombe ombi hili: kama vile ulivyonitakia kuondoka duniani kabla wakati wangu, mimi nimeona nikupatie bye bye ya leo kwa kupatia, alafu unamwaga hayo mavumbi kwa kaburi hizo. Mwaga mavumbi kwenye makaburi ukisema maneno ya mwisho ya kuaga maadui zako. Sasa kufanya hivyo, wengine wataondoka dunia, wengine watakatika ile kuwa maadui, wataacha kuwa maadui. Utakatisha, yani hiyo ni kuaga roho ya uadui. Wale watakupigia ubaya, wale watakufikiria vibaya, wale ambao wanapanga usifaulu, au wote watakuwa dismissed. Wazike kwa kaburi la sahau. Ukitumia mavumbi unamwaga kwa makaburi practically, alafu unasema hiyo ni heshima yangu ya mwisho nimewapatia, alafu unaondoka. Kama kuna mtu amekufunga, ubaki mahali pamoja, usiendelee, kila kitu ubaki stagnant, kwa kizungu nasema stagnant. Sasa leo nataka kukutangazia ufunguliwe. Utajifungua, utakatika pale, utakata hiyo minyororo na utajifungua. Yeyote ambaye amekufanyia hilo, nenda katafute nazi, kaombe na nazi, alafu kaipige chini mara moja ikapasuke. Inapopasuka hiyo mikakati yote ambayo imefunga wewe katika ulimwengu wa roho itakatika. Hizo spell zitaondoka kwako. Omba nayo, mwamini Mungu, piga chini kwa hasira, pasua mara moja, usipige mara mbili, mara moja. Ikiwa kuna watu wanakufuatilia ili wewe wanaangalia mambo yako, wanakumonitor ndio waweze kuona vile wataharibu progress zako, kuendelea kwako, familia yako, kazi yako, huduma yako, maisha yako ya kibiashara, basi wewe chukua maji kwa beseni, chukua maji kwa beseni, maji masafi kwa beseni. Ukiangalia hiyo maji ikiwa kwa beseni, unaona mpaka mwisho wa beseni. Basi pale mwanzo wake pale unaona ukupitia kwa maji, hiyo ina maana kwamba iko kilia. Sasa chukua mavumbi Inaitwaje? Si mavumbi, yani jivu ile yenye imepika baada ya kupikia kuni au makaa, ile imebaki, omba nayo. Maadui zangu ambao hawataki niendelee, wananifuatilia kwa macho, wanaangalia mambo yangu ili nisiendelee. Kama vile hii maji naichafua, ndivyo macho yao inapofuka, haitaweza kuona mambo yangu, haitaweza kuona. Wataingia kwa ofisi wakifikiria ni ya mtu mwingine, kumbe ni yangu. Watakuja wakitafuta msaada, kumbe ni mimi watakuja kuomba. Sasa wafanye blind, wasione progress yako, wasione kufanikiwa kwako, wasione kuendelea kwako, wasijue mipango yako. Walemaze kimacho, wawe blind spiritually, kiroho, kwa kumwaga hayo majivu kwa maji, yamwage kwa maji, alafu shukuru Mungu. You have made them blind, umewafanya wamekuwa vipofu tayari. Ukifanya hivyo, basi umefanya mambo matatu ya muhimu yatakayo kusaidia kwenda mbele. Mungu akubariki. Asante, tukutane kwa video ijayo.